Kwa hiyo nataka kuzungumza juu ya wadada walioko hapa kuwa na self discipline, kujitunza maisha yao na kukaa nyumbani. Namaliza kwa kusema hivi, unatumiaje muda huu wa kukaa nyumbani? Lakini pia hii ni fursa ya kipekee, na watu wengi wanajaribu kuangalia namna ambavyo maisha yao yapo na kuhakikisha juu ya nyumbani. Mabibi na mabwana, nataka niseme na wasichana na watoto wetu wa kike hapa ya kwamba jitunzeni nafsi zenu, kaeni nyumbani, acheni kujihangaisha sana na kujihusisha na masuala ya mahusiano na vijana. Lakini pia unapoambiwa kukaa nyumbani, kaa nyumbani. Wazo langu la msingi hapa ni hilo hilo kwamba hivi malaika Gabrieli angeenda kwa Mariamu na asimkute nyumbani, je, angerudi tena mwezi ujao au angeenda kumtafuta kwenye misele yake? Lakini nataka niseme muda huu ambao unakaa nyumbani, kama Mariamu from home, kutoka nyumbani alifikia dunia. Ninawaomba ninyi ambao mnanisikia leo, dunia nzima, tumia nafasi hii kukaa nyumbani. Plan, think, pray. Msukosuko mkubwa ni changamoto ya dunia, lakini hakuna kitu chochote kinachoweza kutendeka katika maisha ya mwanadamu isipokuwa kimepita kwenye changamoto, na kila changamoto imebeba fursa. Hii changamoto ya dunia nzima, wewe umeshaanza kuitafutia fursa. Usilalamike tu. Pengine Mungu anakutoa wewe kama Mwebrania utoke Misri katika mateso ya miaka 450. Usilalamike tu, usiogope yowe ya majirani zako wanapopiga yowe, lakini think, ili mradi wewe upo, fikiri na utumie huu muda to the maximum kufikiri. Nataka nikwambie kuna biashara zita collapse. Kuna biashara ambazo hazitakuwepo tena kabisa baada ya hii corona. Fikiri unaendaendaje? Sio tu unakaa kama una hasira, una chuki. Na hii sio lawama, hailaumiki serikali wala halaumii mtu yoyote duniani. Wewe nayezungumza na wewe hapo, do you think umekaa nyumbani na umetumia nafasi hiyo ya kufikiri na umeanza kuangalia baada ya hapo msukosuko mkubwa namna hii, what the next, what nini baada ya hapo? Unapata muda wowote wa kufikiri pamoja na kuomba, lakini unapata muda wa kufikiri? Mariamu alikuwa nyumbani, malaika wakabishana, itakuwaje jambo hili? Mwisho Mariamu akamwambia malaika hivi, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana na itendeke kama ulivyonena. Ikiwa binti bikira aliyekutwa nyumbani akapata information nyumbani, na mimi bahati nzuri nimekwenda pale Nazareti kwenye hilo kanisa linaitwa The Church of Announcement. Ni kanisa kubwa sana ambalo linaitwa kanisa la tangazo, mahali ambako Mariamu alipokea hilo tangazo nyumbani alikokuwa. Na leo pana historia kubwa. Ningewaomba sana usimalize kipindi hiki bila kukaa kuanza kufikiri. Anza kufikiri, na Mungu ana nguvu kubwa, na uko kwenye right place, uko mahali ambako ni sahihi kwa ajili ya Mungu kusema na wewe. Fikiri, pengine kutakuwa na changes. Fikiri, pengine kutakuwa na hiki. Fikiri. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijajiandaa kuwa na studio ya kuhubiria. Nilikuwa nahubiria siku zote kwenye madhabahu. Lakini corona ilipokuja nimebidi nifikiri, na ndio maana nakuhubiria hapa kutoka kwenye studio ambayo nimeitengeneza ya ghafla. Lakini hapa nimetengeneza jengo jipya, lakini kama ningekuwa najua kabla ya leo, nafikiri ningejenga studio nzuri zaidi kuliko hii na ingekuwa ni permanent. Lakini sasa najifunza. Kwa hiyo baada ya hapa na pengine nitaanza ukarabati wa kufanya kitu ambacho niwe angalau na media house ambayo unaweza ukafikia watu ulimwenguni ukiwa pale. Tulizoea ni lazima watu waje kanisani, lakini leo nakuhubiria ukiwa nyumbani kwako. Tulizoea Pasaka lazima tuende pale Vatican City na Papa atoe baraka. Leo Wakatoliki wote duniani hawawezi kumgusa Papa, hawawezi kumwagiwa maji ya baraka na Papa, lakini watakuwa nyumbani. Ni jambo jipya limetokea ulimwenguni. You have to think about that. Tunayo mambo mengi ya kufikiri, lakini nataka nikuambie think before. Afikiri, kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu atatumia kwenye maisha ya kwako. Hii ni changamoto, lakini changamoto imebeba fursa. Fikiri. Narudia tena kukuambia, fikiri. Ninyi wanafunzi ambao mmerudi kutoka mashuleni, tumieni huu muda kusoma vitabu vya ziada. Kama mlikuwa mna curriculum yenu chuoni, lakini soma vitabu vingine vya maarifa. Use this time to the maximum. Fanya research. Tuna library nyingi kwenye internet. Use this time to the maximum, lakini usipoteze muda.